Number three, Jesus Christ the Lord. Yesu Kristo, our Master, the Lord. Apart from the Son of God and the Savior, another title that he used for Jesus Christ is Lord. Regarding the word Lord, this is the translation of a Greek word that means boss. The Lord, the boss. This is someone that is authority position, that Jesus Christ is indeed in the authority position is shown by the fact that he is called the Lord Jesus Christ. 82 times in the Bible, mara 82 ameitwa boss. He is the man in the authority. Na kati ya yeye kuwa Mungu, kati ya yeye kuwa mtoto wa Mungu, kati ya yeye kuwa Mwokozi, na tena yeye ndiye ako katika authority. He is the boss. He is the Lord Jesus Christ. Apart from this, there are also many passages in the Bible that refer to the lordship and authority, such as in the book of Philippians 2:9-11. Therefore God also has highly exalted him. Katika kitabu cha Wafilipi 2:9-11, ya kwamba Mungu amemuinua juu kuliko kitu kingine chochote. Therefore God have highly exalted him, Jesus, and given him the name which is above every name, na akampatia jina lililo na nguvu, lililo juu kuliko majina ingine yoyote. Hallelujah. That at the name of Jesus, every knee should bow. Katika jina la Yesu, goti lolote litapigwa. For those in heaven and of those on the earth, wale walio mbinguni na wale walio duniani. Katika jina lake Yesu Kristo, kila goti litapigwa na wale walio juu mbinguni na wale walio hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Walio hapa duniani. And that every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord, to the glory of God the Father. Na kila ulimi itakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Baba. Kwa utukufu wa Baba. Kwa hivyo Jesus Christ have been exalted. Yesu ametukuzwa kuliko majina ingine yoyote. Jina lake limetukuzwa, limepatiwa mamlaka makubwa. By the mention of the name Jesus Christ, every power Down to this name. Thus, haupaswi kukimbilia majina ingine yoyote, bali kimbilia jina la Yesu Kristo. Mapepo yote inaanguka kupitia jina la Yesu Kristo. Kila ufalme ambao unainuka kinyume nawe uweze kulitaja jina la Yesu, nao ufalme wote ambao sio wa Mungu utatoka na wewe ukuwe huru, kwa sababu hili jina ni kubwa sana, imeinuliwa sana. Yesu ameinuliwa juu, na Biblia ikasema every tongue will confess this name. Kila ulimi ukatae ama usikatae, ukiwekwa jehanamu lazima useme kweli, Yesu atosha. Kila ufalme utapiga na kila mtu atapiga magoti kwa sababu ya Yesu aliye juu. Kwa hivyo ni vizuri sana, the earlier the best. Usiende katika njia zako za kupotea. Kuja kwa Yesu ambaye mwisho mwisho utakuja kumpigia magoti. Mwisho mwisho utakuja kumwabudu. Mwisho mwisho utakuja kusema kweli wewe ndiye Mwokozi. Na pia yeye ndiye ako katika mamlaka. Also in the book of Corinthians 15:24 to 28 tell us, then come to the end. When Jesus delivered the kingdom of God, even the Father, when he puts an end to all rules and all authority and power. Wakati Yesu alikuja na akatuma mahala hapa, from that time aliweka mamlaka yote ilikuwa inatawala ikafika mwisho. Akaweka sheria zote zikafika mwisho. Akaweka ufalme wote ulikuwa unatawala ukafika mwisho. Naye akachukua ushukani. Na ndiyo maana katika kitabu cha Yohana 15 mstari wake wa 6, he is the way, the truth and the life. Yeye hakuna yoyote ambaye atakayefika kwa Baba bila kwa yeye. Na ndio maana amekiri, ukatae ama ukubali, utakuja kukiri yeye ni Mungu, na utakuja kupiga magoti east, west, utakuja kumpigia magoti. For Jesus must reign until he put all enemy under his feet. Yesu atakuwa juu mpaka mwisho, wakati ataweka maadui wake chini ya miguu yake. Wewe ambaye umeamua kuwa adui ya Yesu Kristo, jua ya kwamba ni muda umepatiwa, utakuja kuwekwa chini ya miguu yake. The last enemy that will be destroyed is death. Adui wa mwisho ambaye atakayeharibiwa na atakayemalizwa ni kifo. Adui kifo, hakuna mtu anampenda, bali yeye ndiye atakuwa wa mwisho kuharibiwa. Kwa hivyo ni wakati mwema ujue ya kwamba maadui wote wakiharibiwa na kifo, wewe utakuwa mmoja wa kuharibiwa ama utakuwa mmoja wa kufarijiwa na kutukuzwa pamoja na ufalme wake ambao utakuwa juu kuliko falme zote, kwa sababu wakati ufalme unatukuzwa, falme hizi zingine zinaonekananga zikiwa useless. Unaweza kuwa unaamini kitu fulani, lakini mwisho Yesu atakuja kutawala.
But when I say all things are put under him, Jesus, it is evident that he, God who put all things under him. Hallelujah. Now when all things are made subject to him, then all things are made subject to him, then the Son himself will also be subject into him whom put all things under him, that God may be all in all. Wakati anasema ya kwamba vitu vyote vimewekwa chini yake, ni kumaanisha ya kwamba Mungu ashatawala pamoja, ashatawala ndani ya Yesu. Kwa hivyo ni kazi yako ya kuamini Yesu nawe uweze.